Amemfanyia kitu cha tofauti. Alikuwa anatafuta uzao ndani ya miaka 10, Miaka 10.
Miaka? Ehe.
Shida hiyo amekaa nayo, na alivyoenda hospitalini walikata mirija ya uzazi ya upande wa kushoto.
Walikata.
Walikata wakamwambia, wewe sasa haitawezekana kabisa kupata mtoto. Lakini alivyokanyaga kwenye madhabahu ulimwombea, na sasa tunavyozungumza mahali hapa amemuona Bwana na kicheko atazungumza mahali hapa.
My God!
Tayari mambo yameshakuwa.
Mimi kwa majina naitwa Agnes Lucas. Kwa kweli nilipata tatizo la muda mrefu. Yaani naweza nikaelezea kidogo, maana mara ya kwanza niliolewa, mume wangu aliniacha kwa sababu sikuweza kupata ujauzito.
Mume wako alikuacha kwa sababu hukuweza kupata ujauzito.
Mahali ikawa imerudi. Nilivyorudi mahali basi nimekaa hivyo, baadaye nikapata ndoa ya pili. Lakini nilivyopata ndoa ya pili mume wangu nikawa nimemweleza ukweli kwamba mimi kwa kweli nina shida. Kama tunaweza tukavumiliana hamna shida. Mimi nina shida
Ulimwambia una shida kwamba uzaaji.
Nikamwambia mimi kwa kweli kuzaa ni changamoto.
Ehe.
Kwa sababu mwaka 2016 nilifanyiwa operation.
2016 ulifanya operation.
Ya uvimbe.
Ehe. Ya uvimbe. Ehe.
Tena uvimbe ulikuwa ni mkubwa sana.
Aha.
Nimekaa hivyo, lakini tatizo lilikuwa linajirudia kila muda, uvimbe unanisumbua. Mwaka 2022 nikapima nikaambiwa tena nina uvimbe. 22, mwaka 2023 nikaambiwa tena nina uvimbe, sio mmoja ni mitatu.
Uvimbe tatu.
Mivimbe tatu. Nikaenda kupima pale kwa Magai.
Ehe.
Magai ndio akaniambia kwamba wewe kwa kweli kuzaa haiwezekani.
Hauwezi kuzaa.
Kwa hiyo ina maana daktari aliyekufanyia operation ile mirija ya uzazi aliikata.
Kwa hiyo ulipofanyia operation ya uvimbe, mirija ile ya uzazi ilikatwa.
Aliikata, aliniambia.
Mirija ya uzazi ilifanya nini? Ah, kuna mtu anasikiliza hapa.
Yes.
Ehe.
Baadaye akawa ameniambia Magai kwamba labda uende Bugando, akawa ameniandikia kipimo fulani cha kwenda Bugando.
Aha.
Nilitoka nani mchungaji kwa nalia sana. Nikasema kwa kweli mimi sasa swala la kuzaa ni basi.
Hamna tena. Na hivyo ameshakata mirija yote.
Basi nimekuja nimekaa hivyo, mwenye nyumba akawa ananibembeza. Basi siku moja mwenye nyumba akaniambia twende kwa mchungaji Mrema.
Mwenye nyumba ambaye ni nani?
Huyu hapa.
Huyu mshirika wangu. Mwenye nyumba akakuleta hapa.
Akanileta hapa mchungaji, kwa kweli kwa miujiza ambao mimi ulinitendea kwa kweli, kwanza nilishangaa sana. Nikasema kwamba mchungaji amejuaje kama mimi nina tatizo?
Aha. Kwa ulipokuwa unakaa pale ukashangaa nimetabiri.
Nilishangaa sana sana mpaka nikaelezea wazazi wangu, nikamwambia na mume wangu kwa huu muujiza mimi nilishangaa sana.
Ukamweleza jinsi ambavyo mchungaji amegundua una tatizo.
Na wazazi wangu nikawa nimewaambia.
Ehe.
Mama yangu akaniambia uendelee kusali hapo hapo. Siku ya jana sasa kuna hali fulani nilikuwa sielewi.
Ehe.
Kwanza nilikuwa natamani muda wote natamani udongo. Nikasema sijielewi.
My God! Ngoja kwanza. Kwa kuna hali ilianza kwa uelewi.
Nikawa tu sielewi.
Mara unatamani udongo.
Lakini nilikuwa sijawahi kumwambia mtu, hata mume wangu sijawahi kumwambia.
Ehe.
Alafu sasa katika zile nani siku zetu kama zile kama vile tunaifanyaje? Zimechelewa.
Siku zako zikawa zimeachana na wewe. Ehe. Yaani ukawa uelewi sasa.
Sasa nikawa hata sielewi. Sasa hapa mbona sijielewi? Au hii hali ya uvimbe tena imerudi. Nikawa nimempigia daktari wangu yupo pale community.
Aha.
Akaniambia njoo tufanye kipimo cha ultrasound tena.
Ehe.
Nikaenda hiyo hiyo jana. Nilipoenda pale yule daktari akanifanyia kipimo cha ultrasound, lakini majibu sasa akawa hayaelewi.
Majibu daktari hayaelewi.
Hayaelewi. Ila
Hawataelewa. Mwambie jirani yako hawataelewa.
Hawataelewa.
Mungu anavyofanya muujiza. Okay, sasa wewe fikiri, daktari anaweka kipimo chake, anajua kabisa mirija ya uzazi haipo, alafu anaona kuna mimba. Ilipita wapi na mirija imekatwa, lazima sielewe. Ehe.
Baada ya hapo akaniambia twende basi kwenye maabara ukapime mimba.
Ehe.
Basi tukawa tumeenda. Nilipopima ikaonekana na ujauzito na kipimo ninacho.
My God!
Amenitendea.
Onyesha kwamba ni mjamzito.
Oh yes.
Kwa sababu kwa kuangalia macho unaweza kufikiri ni kitambi kama cha kwako. Hicho sio kitambi.
Majibu yanaonyesha dada yetu ni mjamzito. Shalom. Na mimi nipo najifunza kama nyie. Kuna vitu vinanichanganya
Huyu ni dokta jamani.
Nashangaa kweli hata huu shuhuda, kwa sababu mirija ikikatwa, na naweza hapa nikawapa short maelezo mafupi kwa nini wamekata kwa maelezo yake. Mama au dada anapopata au anapokuwa na historia ya kupata uvimbe mara kwa mara kwenye uzazi, waga kwenye afya tunajali sana uhai wa mtu kuliko matarajio. Anapopata uvimbe mara kwa mara anakuwa kwenye riski ya kupata kansa, kwa sababu ule uvimbe tunaoita fibroid, najua watu wengi mshakusikia. Fibroid mara nyingi ni uvimbe wa kawaida, lakini the more unapopata una change from benign to cancer cells, ambao benign ni uvimbe wa kawaida ambao unaweza ukawa nao lakini usiaffectable, lakini ukisha change kwenye cancer cells ina maana anakuwa kwenye hatari, na kinachohatarisha ni ule mwenendo wa mwili, kama ile anavyoingia hedhi. Kuna vipindi vya kawaida kutokea kwenye mayai kuja kwenye uzazi. Sasa ili kukinga asipate uvimbe na asiingie kwenye riski, ndio maana wakafanya curettage, tunasema wakakata ili kumkinga huyo.
Wakakata.
Na wakishakata ina maana kunakuwa hakuna mawasiliano tena, hakuna production ya yale mayai, hakuna expectation yoyote. Ina maana matumaini au tuseme yani hakuna kwamba labda, nadhani inaeleweka. Ukishakata kitu ina maana no connection.
Hawezi kubeba mimba tena.
Yes. Kwa hiyo kilichotokea na mimi kwangu ni ushuhuda.
Dokta, unashangaa nini?
Hey.
Hebu sema Yesu ni dokta wa madokta.
Yesu ni dokta wa madokta.
Amen. Amen. Aha, baada ya kupima ukakuta sasa mambo safi.
Nikakuta nina ujauzito.
Eh?
Nikakuta nina mimba.
Ni miaka mingapi umekaa bila kubeba ujauzito?
Yaani mchungaji, mimi tangu nizaliwe sijawahi kubeba mimba.
Tangu amezaliwa hajawahi kubeba mimba.
Na leo nina umri wa miaka 33.
Miaka 33.
Ndugu zangu walikuwa wamenikatia tamaa mpaka dada yangu, kwa sababu mimi ni mtoto wa mapacha.
Yeah.
Dada yangu mpaka alishawahi kuniambia siku moja kwamba dada yangu, yaani wewe kuzaa haitawezekana, njoo tu nikupe mtoto umlee.
My God.
Kwa hiyo kile kitendo kiliniuma sana mchungaji.
Yesu amekupa mtoto leo kwako.
Amina.
Nilikuwa namaanisha umekaa kwenye ndoa miaka mingapi? Tangu umeolewa mpaka leo ni miaka mingapi?
Zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10 haujabeba mtoto.
Ndio. Sijawahi.
Ila leo
Yaani kwanza mpaka
unajisikiaje kwanza? Hebu ambia watu unajisikiaje? Yaani unajisikiaje?
kwa kweli mimi najisikia vizuri sana. Kwa mchungaji, yaani
Prophetic Bishop.
Ah. Ehe.
gharama ambazo mimi nimezitumia, yaani gharama ya kuanzia mwaka Januari mpaka sasa hivi nimetumia zaidi ya 800,000 mpaka sasa hivi, lakini gharama za nyuma hazihesabiki mchungaji.
Eh. Tangu Januari tu mpaka sasa hivi. Eh. Ni mamilioni.
Ni mamilioni. Nimetumia gharama sana, nimeenda kwa waganga sana. Kwa kweli mimi nafurahia sana kwa kweli hii madhabahu mimi siwezi nikahama.
Makofi na shangwe kwa Yesu. Amen.
Amen.
Kuna ushuhuda lakini huu ni kiboko.
Yes.
Wewe mirija ya uzazi ishakatwa, kizazi kishatenganishwa, hakiwezekani kubeba mtoto, ila leo kina mtoto.
Oh yes.
Ndio maana waambia hakuna lisilowezekana kwa Yesu.
Oh yes.
Mwambie ndani yako hakuna lisilowezekana kwa Yesu.
Hakuna lisilowezekana